Ni kweli mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu ile mechi ambayo tulicheza na FAR Rabat Zanzibar, mechi ilivyoisha sisi tulibaki na wale mashabiki walionyeshwa kuchukizwa sana na wakasema mtakapokuja huku ndo mtajua nini nini, lakini bahati nzuri mechi tunaenda kucheza, nadhani mashabiki hawaruhusiwi kuingia. Angalau kwetu itakuwa na nafuu na kwetu sisi ndio mechi ya fainali ambayo inatakiwa sisi tukishinda hiyo mechi itatuweka katika nafasi nzuri, maana tutakuwa tuna alama 6, itakuwa alama 9 nadhani. Kitu ambacho alama 8. Alama 8. Kwa hiyo itatufanya tutakaa vizuri, maana mechi ya kumalizia hapa tutakuwa tumemaliza kila kitu. Ni mechi ambayo ni mechi ngumu sana kwa sababu sasa hivi ukiangalia pointi na namna ambavyo tunavyoenda hakuna tunachohitaji zaidi ya ushindi. Yaani hakuna tunachohitaji. Naamini kwa kama tukicheza kama ambavyo tumecheza ile mechi dhidi ya National Zanzibar, naamini tutafanya vizuri. Yes. Yani tukiendelea na rhythm ile ile ambayo tumecheza Zanzibar, naamini tunaweza tukapata ushindi.
Mlicheza nao mlipata ushindi wa goli 1-0, mkacheza na National Ahly mkaonekana mna kiwango kizuri. Leo hii
tofauti na ile Yanga ambayo tumecheza mara ya kwanza, ukiangalia ni ingizo jipya la kocha, alafu kuna wachezaji kama watatu tumewaingiza, kuna Damaro pale katikati, alafu kuna Okero, alafu tuna Depu pale juu. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo sasa hivi Yanga tunacheza kwa kushambulia na tunacheza vizuri hata kwenye eneo la ukabaji, la uzuiaji tuko vizuri. Mimi naamini mechi itakuwa ngumu na tunaenda kuchukua ushindi kule, tukija tukumaliza mechi hapa ili tuweze kufuzu robo finali, kwa sababu kwa sasa ukiangalia ni timu pekee ambayo inaweza kuleta matumaini. Sawa, Azam bado wako kwenye kinyang'anyiro, ukiangalia Singida wako kwenye kinyang'anyiro, lakini sisi ndio tunaonekana kama tunakwenda kulikomboa hili taifa kwenye eneo la kufuzu, kwa sababu wenzetu ukiangalia nguvu mbili nafasi wameipoteza nafasi, japokuwa mpira una maajabu yake na miujiza, lakini huoni kama kuna kitu kinaweza kikatendeka. Kwa hiyo sisi tumebaki kama watetezi, sisi ni sema kama tumetumwa na kijiji, yani tumetumwa na Tanzania kwa ajili ya kuokoa mpira huu, na naamini tutafanya vizuri sana.
Sawa, Simba wanasema ni kama wameshaaga mashindano, lakini bado kuna matumaini. Wanasema maajabu ya dunia yanaweza yakatokea, maajabu ya football yanaweza yakatokea. Kiwango alichonacho kinaweza kuweza kufanya wakashinda kwenye mechi hizi mbili wakawa na pointi 7. Pengine ikatokea namna fulani wanaweza kufuzu.
Kwanza kabla ya kutafuta ushindi wamalize hizi tofauti zao ambazo sasa hizi ukiziangalia zinawakabili, kwa sababu timu inahitaji utulivu. Hiki kinachoendelea mpaka wachezaji, viongozi wa nguvu mbili nao wanajua kwamba timu yao inapitia changamoto gani. Hii usifikiri kwamba eti mchezaji anakuwa hajui kinachoendelea. Kwa hiyo hawa mashabiki na wanachama wangepunguza kwanza ya mambo yao, viongozi wakawa kitu kimoja, ushindi ni jambo moja, lakini pia timu kuwa na utulivu ni jambo la pili. Unaweza ukashinda uka umefuzu kwenye robo finali, lakini unapokuja huku tena unakutana na vitu ambavyo havieleweki. Sijui nini wanatakiwa wafanye ili waweze kumaliza hizi tofauti zao, lakini kiukweli hawako kwenye wakati mzuri, kwa sababu sasa hivi wanawasema viongozi wametoka kwenye viongozi, sasa hivi wanasema wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo ni kuna uadui mkubwa unaoendelea, hawana amani, hawana raha. Yani kwa kifupi sisi kama mashabiki wa Yanga wengine tunaona kama kinachoendelea sio kizuri, kwa sababu Simba ikiwa nzuri ndio inaitengeneza Yanga nzuri. Kwa hiyo wanachopitia hivi wanafanya mpaka sasa sisi tuamini kwamba mpira sio fair play. Watulie, watengeneze timu yao, wanaweza wakafanya jambo. Hawana timu mbaya, kikosi sio kibaya. Na ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji hata mimi binafsi wako Simba na natamani hata siku waendelee pengine kukosa kosa hata umatemate angalau tuwachukue. Wana wachezaji wazuri. Ukimwangalia yule Rushine yule ni mchezaji mzuri. Ukimwangalia yule mchezaji mpya alioingia anatumia mguu wa kushoto nani Gueye ni mchezaji mzuri. Wana wachezaji hawana timu mbaya. Lakini mipangilio yao ya uongozi na timu namna wanavyoipeleka ndio hicho kinachowasubu.
Sawa, kuna hiki ambacho kinaendelea NABII Meja, wewe ni shabiki ambao umewahi kushabikia Simba pia. Hiki ambacho kinaendelea umekiona mwenyewe, pengine una lipi la kuambia mashabiki wa Simba na wanachama kwa hiki ambacho kinaendelea sasa hivi?
Nafasi yangu sasa hivi ndogo, kwa sababu sasa hivi mimi niko Yanga, lakini kipindi ambacho niko Simba pengine mimi ndio nilikuwa shabiki wa kwanza kuwaelezea haya ambayo sasa hivi mashabiki na influencers wanayazungumzia. Mimi nishawahi kutem kwamba Mo ana changamoto, Mangungu ana changamoto, na nilikuwa nazungumza, ukiangalia jana nilikuwa nimepost kwenye status yangu vile vipande ambavyo nilikuwa nazungumza, na kama mtu atataka kuona zaidi aingie kwenye page yangu ya Nabii_Meja Insta, ataona namna ambavyo nimetoka na Simba kipindi gani na zile na video zote ambazo nilikuwa nafanya kuizungumzia Simba na uongozi wake. Yani mimi nilikuwa naangalia mbele zaidi. Ukiziangalia zile video unaweza kusema labda nilifanya jana au juzi, lakini ni miaka miwili mitatu iliyopita nyuma. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kwamba mashabiki hawajui tatizo ni nini.
Umeelewa? Wao wanahisi kwamba Mangungu ana tatizo, wanahisi Mo ana tatizo, wanahisi sijui Magoli ana matatizo. Lakini matatizo ni wao wenyewe. Wao wenyewe ndio wamesababisha hichi kitu. Kwa sababu gani? Kwenye eneo la kufanya maamuzi ndio hapo wanapoacha kufanya maamuzi, wakiwa baada ya kulinda taasisi wanawalinda watu. Sasa hivi washachelewa kwa sababu hiki kipindi sio cha uchaguzi. Wasubirie uchaguzi 2027 waende wakafanye maamuzi kwenye uchaguzi, na pia kwenye uchaguzi huo pia waombe mkutano wa dharura na viongozi wao ili waweze kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo haviendi sawa, kwa sababu kinachowatesa zaidi hawa nguvu mbili ni bodi pamoja na huyu mwenyekiti. Kila mmoja anataka awe giant. Huyu anamiliki, Mangungu anamiliki timu lakini fedha hana. Mo anamiliki fedha wakati timu hana. Hiki ndio kinachowasulubu. Hata sisi Yanga, umeelewa? Kuna utulivu kwa sababu kuna sauti moja tu ya Engineer Hersi. Lakini leo hii tukitengeneza tena kuna bodi ya nini nayo ikawa na sauti, hatuwezi kuendana. Simba na Yanga kinacholeta utulivu ni matokeo.
Sawa, shukrani.
Asante.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.